Okay, good morning class. How are you doing? Okay, it is another day. We are going on with our discussion concerning with the entrepreneurship and resource management, or resource management and entrepreneurship. We discussed in the last Thursday. We discussed about session number 1, which was about defining entrepreneurship. Of course, I tried to tell you what is entrepreneurship. I said entrepreneurship is the act and the willingness to start a project aiming to make a profit. We differentiated between entrepreneurship, entrepreneur, and enterprise. We said entrepreneur is a person conducting a business for the aim of getting a profit. We said enterprise is the business or the project itself. We stated some of the functions of the entrepreneur, and we said about the characteristic of the entrepreneur. We said one among the characteristics of the entrepreneur that an entrepreneur should be opportunistic, an entrepreneur should be risk taker, an entrepreneur should be disciplined, and the other characteristic of the entrepreneurship. Also, we described the importance for entrepreneurship, that it can bring the better living standard of the people, and some other importance of the entrepreneurship. Finally, I gave you an assignment to describe different areas where entrepreneurship can be applied. Ndugu zangu, kipindi kilichopita tulijifunza maana ya entrepreneurship, tulijifunza kutofautisha kati ya entrepreneurship, entrepreneur na enterprise. Tuliona faida za entrepreneurship, tuliona kazi za entrepreneur, tuliona tabia za entrepreneur, lakini pia tuliona faida za entrepreneurship. Ni mwishoni niliwaachia kazi ya kufanya ambayo ilitaka to differentiate, to describe different areas where entrepreneurship can be applied. I'm so disappointed because only few number of you done my assignment. So I will not go to do any correction since I'm waiting all of you to have been completed, submitted my assignment, then I will bring you the feedback. So today I'm going to the other session, which will be sources and business financing. So I want to tell you that I'm very serious on that very assignment. If some of you will not do it, of course I will subtract marks in their coursework attendance. I wish you all to do my assignment, which I given you that last days, and submit it as soon as possible before Saturday. Okay, so let we go with our discussion, and then the other discussion today is session number 2, which is sources of business financing. Sources of finance. Today we discuss the sources of the finance. If we have said that in order to start the business, you need to have a idea of what you want to do. Also, you have money, you have to think of money, then you have to think of staff and other issues. So if you have think of money, it means you have to know what might be the source of those money, what might be the source of the finance. That's why we said we now start to discuss the sources of the finance. Tulisema kwenye kipindi kilichopita kama ili uweze kuanza biashara yako lazima uwe una wazo la nini unaenda kufanya, ni biashara gani unaenda kuifanya.
Lakini pia tulisema ni lazima uwe na pesa ambayo utaenda kuanzia kununua bidhaa na kuanza kuziuza. Lakini pia ni lazima uwe na watu watakaofanya na wewe katika ile kazi, I mean staff watakaotenda kazi katika ile biashara. Lakini pia tulisema ni lazima uwe na pesa. Kwa hiyo sasa leo tuna discuss vyanzo vya kupata hiyo pesa. Sources of the finance can be classified into internal sources and the external sources. Internal sources, these are the raised from the within the organization, and external sources, these are raised from the outside sources. Tumesema vyanzo hivi vitakuwa vimegawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni internal sources kwa maana ya vyanzo vile vya ndani, na external sources kwa maana ya vyanzo vile vya nje. Internal sources, vyanzo vya ndani ya taasisi husika. Let's say kama wewe una biashara yako inayojihusisha na kuuza vifaa vya umeme, basi tukisema internal sources tunategemea chanzo cha pesa ndani ya ile biashara yako ya kuuza vifaa vya umeme. Lakini tukisema external sources, maanake tutamaanisha pesa zile utakazozipata nje ya ile biashara yako ya vifaa vya umeme. Kwa hiyo hizo ni two classification of the sources of the finance ambazo kuna internal sources na external sources. Lakini pia katika internal tunakuta some other classes ndani ya internal. There are five internal sources of finances. These are, sasa tumesema katika internal maana yake ndani ya ile biashara pia kunaweza kukawa na hizi sources za namna hiyo katika hiyo biashara. We classify them in five category. First one is owner's investment. Some other people says startup or additional capital. Owner's investment, kile ambacho mmiliki mwenyewe ndo anakuwa amekiwekeza wakati anaanza biashara yake. Mara nyingi tunaita ndio mtaji anzilishi kwa wakati huo. That is owner's investment. Kama unataka kufanya biashara ya kuanza kuuza nyanya, basi ile amount ya pesa ambayo unakuwa unaenda kuanza nayo ndio tunaita owner's investment. Ile kiasi ambacho unaanza nacho at the startup ndio tunaita owner's investment. Lakini hiyo ni internal source. The other internal source is retained profit. Retained profit hii maana yake ni kiasi kile cha faida ambacho unakuwa umekiweka au umekipata ulivyouza. Labda let's say ulikuwa na shilingi 500, umeenda umeuza nyanya zako zile ulizokuwa umenunua za shilingi 500, umepata 700. Kwa hiyo inavyokuwa 700 kuna 200 pale imeongezeka. Kwa ile 200 tunaita retained profit katika vyanzo vya pesa. Lakini nyingine ni sales of stock, ile hela unaoipata katika kuuza bidhaa au mali zilizokuwepo ndani ya biashara yako au ya mzigo wako uliokuwepo. Unakuta labda kwamba kuna stock ya vitu fulani ambavyo unatakiwa ili uweze kuongeza pesa, unaona unayo sababu ya kuuza ile stock yako. Kwa hiyo when you sell the stock, then that is what we call the other source of funds. The sale of the fixed assets, kuna assets zako mwenyewe zinakuwa ziko pale katika biashara yako. Unaweza ukakuta labda una kitu ambacho hakipo kwenye kuuzwa, yani sio kitu cha kuuza mle ndani ya biashara, lakini ni kitu ambacho cha kwako kiko katika ile umiliki wa biashara yako, kiasi ambacho unaweza ukakiuza kikakuongezea vyanzo vya pesa ya ndani. Lakini pia debt collection, kuwa na kudai zile pesa zako mbalimbali ambazo unakuwa unadai. Unakuta labda unauza duka tu la rejareja la nyumbani la vifaa vya vyakula, mafuta, chumvi na kadhalika. Kuta watu wanakuja pale, anakopa mtu nyanya, anakopa chumvi, anakopa mafuta. So unavyokuwa unakaa zile hela zimekaa kwao, unavyoanza kuzikusanya ni chanzo kingine cha pesa ambacho kinakuwa ni internal sources. Kwa hiyo tutaangalia basi moja badala ya nyingine katika hizi internal sources. Tukianza na owner's investment ambayo nimesema ni ule mtaji ambao mfanyabiashara anaanza nao. Huu tunasema this is money which comes from the owners or own Savings. It may be in the form of the startup capital used when the business is setting up. Ndio hicho kiasi ambacho kinaweza kuwa ni chanzo cha pesa ambacho mmiliki wa ile biashara fulani anaanza nacho wakati anavyofanya mipangilio ya kuanzisha kwa biashara yake. It may be in the form of the additional capital perhaps used for expansion. This is long term source of financing. We say this is long term source of finance kwamba hii ndio chanzo kitegemezi cha pesa na ni cha muda mrefu, kwa sababu ndio chanzo pekee ambacho wewe unavyofanya setting ya biashara yako unakuwa nacho. Kuna faida na hasara katika chanzo hiki cha pesa. One among the advantage, does not have to be repaid. Hii owners investment money ni chanzo cha pesa ambapo mtu unakuwa hauna sababu ya kulipa, have not to be repaid. Tofauti kama ungeenda kwa mtu ukakopa, "Bwana, naomba nisaidie shilingi 200,000 ili nianzie biashara yangu," basi ila haiwezi kuwa kama owners investment. Owners investment ni ile hela yako mwenyewe au mtaji wako mwenyewe ambao umeanza nao. Kwa hiyo hautakuwa na hitaji la kulipa. So kingine ni kwamba no interest is payable. Hakutakuwa na haja ya kulipa riba au kulipa hela ya ziada ya pesa uliyoitumia. Unavyoenda kukopa hela benki au sehemu yoyote kwa mtu yoyote, akikupa hela hata kama ni ya mtaji, atakwambia unavyorudisha, kama nimekupa 10,000 unirudishie 12,000. Lakini ukiwa na hii owners investment, basi hautakuwa na haja ya kulipa riba kwa sababu pesa ile ni ya kwako mwenyewe. Faida, there is a limit to the amount an owner can invest. Huwa kunakuwa na ukomo wa kiasi ambacho mmiliki unaweza kuwekeza, kwa sababu ndio unakuwa unaanza biashara, huwezi, unakuwa una hela labda tu una milioni 1, so huwezi kuwekeza zaidi ya milioni wakati una milioni 1 peke yake. Kwa hiyo ni hasara, there is a limit to the amount an owner can invest. Nyingine ni retained profit ambayo nilieleza pale kwamba this source of finance is only available for the business which has been trading for more than one year. Mara nyingi nilisema pale ni ile hela ambayo unaipata katika pesa iliyokuwa imepatikana kama faida. Sasa huwezi kuwa na retained profit kwenye biashara iliyoanza leo, lakini ndio maana amesema this source of finance is only available for the business which has been trading for more than a year. Kwa hiyo kwa biashara zile ambazo zimekaa zaidi ya mwaka ni rahisi kuwa una biashara na una ile faida ambayo imekuwa retained, kwamba uliweka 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 ile faida, mwisho siku faida imekuwa kubwa, ambayo pia inaweza ikatumika kama chanzo cha pesa katika biashara yako. Lakini tumeweka tu hiyo range ya mwaka mmoja, inaweza kawa hata retained for a month, inategemeana na mzunguko wa biashara yako. It is when the profit made are plowed back into the business. Kwa hiyo hii ndipo tu pale ambapo faida iliyokuwa imetunzwa inarudishwa tena katika biashara ili kupata faida kubwa zaidi. This is a medium or long term source of finance. Tuliona kule kwenye owners investment this is a long term, lakini hii tunaambiwa is a medium or long term source of finance. Ina faida pia na hasara. Retained profit, faida zake ya kwanza, does not have to be repaid kama tulivyoona kule. Pia no interest is payable kama mnavyoona. Pia retained profit ni pesa yako mwenyewe iliyopatikana kama faida katika biashara ambayo ulikuwa unaendelea kufanya. Kwa hiyo hatutegemei kama kutakuwa na riba wala tutakuwa na sababu ya kuirudisha. Disadvantages, hasara. No available to a new business. Not available to a new business. Kama tulivyosema jamani, kwa sababu hii ni faida uliyoiwekeza, sio rahisi ikawepo katika biashara mpya. Business may not make enough profit to plow back. Kwa hiyo wakati mwingine biashara inakuwa sio rahisi sana kupata faida kubwa ya kuruhusu kuingiza tena kwenye mtaji na kuendelea nayo. Hiyo ni hasara. Nyingine tulisema sales of stock. Sale of the stock, this money comes in from selling of unsold stock. This is what happens in the January sales. It is when the profit made as a plowed back into the business. Kwa hiyo hii ni pesa inayokuja baada ya kuuza vitu ambavyo havikuuzwa, havikuuzika vya dukani. This is what happens in January sales. Mara nyingi inatokea unakuta mtu toka mwaka umeanza mwezi wa kwanza mpaka wa 12 vitu vile ambavyo havikuuzwa, so huwaga tunaweza tukavikusanya sasa vile vitu vyote na ukaviuza in January kama stock kwa jumla ili kuweza kuruhusu kwenda kununua bidhaa nyingine. It is when the profit made are ploughed back into the business. Kwa hiyo ni pale ambapo unakuta ile faida iliyopatikana inarudishwa tena kwenye biashara yako. This is the short term source of finance. Tumeona zilizopita, nyingine ni long term, nyingine ni long or short term, lakini hii ni short term source of finance kwa sababu unavyokuta sasa una uhitaji wa haraka, ni haraka tu unapata hela yako kutokana na kwamba umeamua kuuza ile stock iliyokuwepo ili uweze kurudisha hela kwenye biashara. Ina faida yake pia. Faida yake ya kwanza is a quick way of raising finance. Ni njia rahisi sana ya kupandisha uchumi wako. Lakini by selling of stock it reduces the cost associated with the holding them. Kwa hiyo unavyouza stock inapunguza gharama ambayo ilikuwa imeambatana na ununuaji wa vile vitu, kwa sababu unakuta gharama labda za ununuaji zilikuwa kubwa, lakini baada ya kuuza stock unakuta gharama imepungua ukilinganisha na gharama ambayo ilikuwepo katika kuuza kwa kawaida kwa rejareja. Kwa hiyo those are advantages of the sale of the stock. First one is quick way of raising finance, and the second is by selling of stock it reduces the cost associated with the holding of them. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kuna kuwa na gharama za kuendelea kuzihold zile stock. Unaweza kukuta labda unatakiwa kuziweka store, pengine store unalipia pale panapo zinapokaa, unatakiwa kuwa na carry over za vitu vile vinavyotakiwa kuwekewa ulinzi na vitu vingine. Kwa hiyo unavyouza stock unapunguza gharama zinazokuwa associated na kutunza zile stock. Disadvantages. Business will have to take a reduced price for the stock. Hii ndio kwa jaribu kuelezea kidogo wakati tunaeleza hapo juu kwamba moja kati ya hasara ni kwamba biashara kama ile stock ulinunua kwa gharama kubwa na kwa lengo la kutaka kuuza kwa rejareja kwa gharama kubwa zaidi, unavyouza kama stock utauza kama jumla, kwa hiyo hutapata faida kubwa kama ambavyo ulitegemea ungeuza kwa rejareja. Hiyo ni sale of the stock. Nyingine ni sale of the fixed assets. This money comes in from selling a fixed asset such as a piece of the machinery that is no longer needed. Fixed assets unaweza kukuta kwa mfano labda, let we take a good example. Chuoni kwetu kabla ya kuwa na umeme tulikuwa tunatumia mashine za kuzalisha umeme ambazo zilikuwa ni kama zile mashine za kusaga engine zile. Sasa unakuta baada ya kupata umeme zile engine zinakuwa tena hazina mahitaji. Kwa hiyo inapofika mahali kama chuo kinahitaji kupata pesa ya dharura, basi tunaweza tukachukua ile mashine tukaiuza ili tupate pesa. Kwa hiyo ndo tunasema sale of the fixed asset. So business do not always have surplus fixed assets which they can sell off. There is also a limit to the number of the fixed asset a firm can sell off. This is a medium term source of the finance. So we say business do not always have surplus fixed asset which they can sell off. Mara nyingi biashara huwa zinakuwa hazina hizo fixed asset ambao wanaweza wakauza. Kwa mfano kama mfano niliowagea mimi kwamba chuo tuna mashine na vitu kama hivyo, lakini sio kila biashara unaweza ukawa na hizo fixed asset. There is also a limit to the number of the fixed asset a firm can sell off. Pia kuna limit, huwezi kuuza kila asset ambazo ipo. This is a medium term source of finance. Tunasema ni medium term, so short term, so long term, ni medium kwa sababu iko moderate katikati ya long term au short term. Advantages yenyewe, faida yake is a good way of raising finance from an asset that is no longer needed. Inakuwa ni nzuri katika kuongeza uchumi wa biashara kama tu kulingana na kwamba ile asset inakuwa haikuwa inahitajika tena. Lakini hasara, some business are unlikely to have surplus assets to sell. Some business are unlikely to have surplus assets to sell. Can be slow method of raising finance. Kwa hiyo hasara zake ni kwamba some business are unlikely to have surplus asset to sell. Kwa hiyo kuna baadhi ya biashara zinakuwa hazina kabisa surplus assets za kuuza. And also can be slow method of raising finance. Inaweza ikawa ni njia ya taratibu sana ya Ya kuraise finance kwa sababu itategemeana na muda utakaochukua kuja kuipata mteja wa kununua hiyo fixed asset yako. Lakini the other one among the internal sources is debt collection. Debt collection kama nilivyosema awali ni kukusanya zile madeni ambazo ulikopesha watu vitu vidogo na hela zimekaa kwao. A debtor is someone who owes a business money. Mtu yule anayekaa na hela ya deni ya vitu fulani alivyovichukua tunamuita mdeni. A business can raise finance by collecting the money owed to them or debts owed to them, debts from their debtors. Not all businesses have debtor, such that those who deal only in cash. So business can raise finance by collecting the money owed to them. Kwa wakati mwingine biashara inaweza ikaraise kwa kukusanya madeni yaliyokuwa kwa watu kutoka kwa wanaodaiwa, na sio biashara zote zina madeni, wengine wanadili na cash. This is the short term source of finance. Faida zake, no additional cost in getting this finance. Hakuna gharama nyingine za ziada katika kupata hii chanzo cha pesa. It is a part of the business normal operation, sehemu tu ya biashara ya uendeshaji wa biashara nyingine kawaida. There is a risk that debts owed can go back and not be repaid. Kwa hiyo kuna hasara kwamba kuna hatari mtu ambaye amekopa kitu asilete pesa. Hiyo ni moja kati ya hasara kubwa ambayo katika debt collection tunaipata. Basi kama tulivyosema, kuna category mbili ambazo ni internal sources na external sources. Kwa hiyo tulizotoka kuziona zilikuwa ni internal sources of the business financing, lakini kwa sasa tunaenda kuangalia external sources of the business financing. There are five internal sources of the business financing. Ya kwanza ni bank loan or overdraft, ya pili ni additional partners, ya tatu ni share issues, ya nne ni leasing, ya tano ni hire purchase, ya sita ni mortgage, ya saba trade credit na ya nane ni government grant. So we start one after another and discussing the advantage. Ya kwanza tumesema ni bank loan. Bank loan ni mikopo ya benki. Tukisema external sources tunamaanisha ni vyanzo vya pesa nje ya biashara yako. Unavyoenda benki kuchukua pesa, maana yake nini basi? Maana yake benki ni nje ya biashara yako. Kama labda mimi ninafanya biashara ya kuuza mkaa, ninavyouza mkaa, pesa ninayoipata nikipata faida pale, na pesa ninayoipata kwa kuanzisha mimi mwenyewe mtaji wangu, na pesa ninayoendelea kuipata kwa kudai wadeni na kufanya yote ile itakuwa inatokea pale pale kwenye chanzo cha biashara yangu. Lakini hizi za external maana yake sasa tunaenda nje kwenda kukopa kwa mtu ama kukopa benki ama kwa tunaona sasa nini maana ya kukopa bank loan. This is money borrowed at a agreed rate of the interest of a set period of time. Ni kwamba ni kiasi cha pesa ambacho unaenda kukopa na kwa makubaliano ya riba fulani na kwa muda fulani mtakaoweka. Kama utaomba ukope ile hela kwa mwaka mmoja, utakubaliana na riba yenu kwa ule mwaka mmoja itakuwaje. Kama unataka kwenda kukopa ile hela kwa miezi 6 tu, utakubaliana kwa miezi 6 ile riba itakuwaje. So hiyo ndo tunaita bank loan. This is the medium or long term source of finance. Ina faida pia hii bank loan. It set payments are spread, the set repayment are spread over a period of time which is good for budgeting. Kwa sababu uzuri wa benki, ukienda kukopa milioni 10, unaomba naomba nilipe zaidi labda ndani ya mwaka mmoja au miaka 2. Sasa unaigawanya ile milioni, kama itakuwa pamoja na riba milioni 12, basi chukua ile milioni 12 utagawanya kwa miezi 12. Kwa kila mwezi utakuwa unalipa labda 100,000. Kwa sababu au labda let's say milioni, kama umekopa milioni 10, labda imekuja milioni 12, wanaigawanya, utakuwa unalipa kila mwezi milioni. So wewe ulipata milioni 10 yote, lakini utakuwa unalipa kila mwezi milioni. Ndio maana nimesema set repayment as spread over the period of time which is good for budgeting. Kwa hiyo mna set kabisa repayment schedule yako kwamba nitakuwa nalipa kila mwezi kila mwezi, na ndani ya miezi kadhaa basi utakuwa umeweza kufanya budgeting yako vizuri. Hasara zake, can be expensive due to interest payment. Inaweza kuwa gharama kwa sababu utakuwa na riba. Hiyo ni moja kati ya hasara. Lakini benki may require security on the loan. Kingine ambacho ni hasara, benki lazima itahitaji ulinzi au usalama au uhakika wa pesa yao kwamba haitapotea, na especially huwa wanafanya hivyo kwa kuweka dhamana.
The other is bank overdraft. Hii bank overdraft na bank loan ni vitu ambavyo vinataka kufanana, lakini utofauti wa bank overdraft ni kwamba bank overdraft mteja unakuwa unaenda benki kudraw pesa ambayo haunayo. Kwa mfano wewe una benki milioni 1, lakini wewe unataka kwenda kumlipa mtu milioni 7 ili ununue mzigo. Bank overdraft maana yake unaenda ku draw ile milioni 7, hata kama kwenye akaunti haipo, akaunti yako kuna milioni 1 tu, ukidraw ile milioni 7 itakuwekea deni la milioni 6. Kwa hiyo utaenda utanunua ule mzigo, utauza, utakapopata faida utakapoingiza benki, basi ile milioni 6 ambayo ilikuwa kama negative itajilipa pale. Kwa mpaka ukafika mahali ukaaminike kuruhusiwa kupewa bank overdraft, ni mtu ambaye unaaminika zaidi na benki, kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwenye kupewa bank overdraft. So this is where the business is allowed to be overdrawn on its account. This means they can still write check even if they do not have enough money in the account. Mtu anaweza hata kuandika check kwenda kutoa milioni kadhaa, kumbe kwenye account hiyo hela haipo, lakini kwa sababu ana bank overdraft basi itakuwa kwake ni rahisi. Anasema is the short term source of the finance. Ni kitu cha muda mfupi kwamba hutaumiza kichwa. Ukiwa unataka hiyo hela sasa hivi unaenda unatoa au unaendelea na mambo mengine. So this is a good way to cover the period, faida hizo. This is a good way to cover the period between money going out of and coming into a business. Kwa hiyo ni njia nzuri kwa sababu ni ya muda mfupi, unaweza kuchukua pesa ukaenda kucover kitu na baadaye ikarudi. If used in short term, it is usually cheaper than a bank loan. Kwa hiyo kwa muda ukitumia kwa muda mfupi ni rahisi zaidi kuliko benki, kwa sababu unaweza kwenda ukachukua hela saizi asubuhi ama kesho jioni ukawa umerudisha na isiwe na riba yoyote. Hasara, interest is repayable on the amount overdrawn. Hasara ya kwanza ni kwamba riba inalipwa kulingana na kiasi ulichokitoa kama overdraft. Can be expensive if used over a long period of time. Kwa hiyo ukiitumia ile hela kwa muda mrefu huwa inakuwa ni gharama sana. Moja kati ya chanzo kingine cha pesa ni additional partners. Unaweza ukawa mwenyewe umefungua duka lako la mitumba, lakini ukaona fedha uliokuwa nayo kama mtaji haitoshi na wateja ni wengi na unahitaji mzigo mkubwa. Kwa hiyo additional partners ni kuongea na mtu mwingine ambaye anaweza akaongeza nguvu pale kwa kuweka kuongeza hela ili kununua mzigo wa kutosha, na hivyo basi mtakuwa mnagawana faida kulingana na mlivyowekeza. So this source of the finance is suitable for partnership business. Hii ni nzuri kwa biashara ya joint au ya umoja. The new partner can contribute extra capital. Hawa mapartner wapya wataongezea mtaji kwenye ule mtaji ulipofikia. Faida doesn't have to be repaid. Hakina haja ya kurudisha kwa sababu yule anayeingia anakuwa ni sehemu ya wamiliki wa ile. Kwa hiyo ni sio kama umekopa. No interest is payable. Pia hakuna riba kwa sababu yule anayeingia anakuwa kama ni sehemu, kwa hiyo anakuwa amewekeza kwa sehemu yake. Hasara, diluting control of the partnership. Inakuwa ngumu kidogo kwenye control biashara ikiwa ya mtu mmoja na biashara ikiwa ya watu zaidi ya mmoja, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na interest zake kwenye biashara hiyo. Lakini hasara nyingine, profit will be split more ways. Kama faida ulikuwa unapata milioni 10 na kula peke yako, sasa hizi kwa sababu mpo partners mtagawanya kwa idadi ya wawekezaji mliowekeza kwenye biashara hiyo. Okay, nyingine ni share issues. Nafikiri mnaweza kuwa mnasikiaga kwamba benki wanauza share. Unavyonunua share unakuwa ni sehemu ya mmiliki, lakini kulingana na share ulionunua au hisa. Wakati mwingine tunaweza kusema kwa Kiswahili hisa ni sehemu ya umiliki kwa asilimia ile utakayokuwa umenunua ile hisa. Kwa hiyo tunasema this is a source of finance suitable for limited company. This is the source of finance suitable for a limited company. Kwa hiyo hii ni chanzo fulani cha pesa au cha fedha au mtaji, lakini hii mostly inakuwa kwenye zile limited company, kwenye makampuni ambayo ni limited, kwa maana yale makampuni ambayo ni makubwa, watu wanaweza kununua share. Inakuwa ni vigumu mno mtu kwenda kununua share kwenye duka la mkaa au duka la mchele, lakini kwenye yale makampuni makubwa watu wananunua share, na unakuta watu wananunua share CRDB, watu wananunua share NMB. Yeye akinunua ile share atakuja apate faida, wakati benki inapopata faida yeye ataonekana alikuwa na share ya kiasi gani. Kwa kama alikuwa na share yake ni ana share, alinunua share za milioni, wataangalia kila share moja inauzwa kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo atapata faida kulingana na zile share zake. Kwa involve issue more shares inahusisha pia kwenye kuissue shares nyingi unatoa. Kwa mfano wewe ambao mwenye, let's say wewe una CRDB Bank Unatoa share kwa watu wengi, wanakuwa wanaweka hela, na kila share wanazonunua wanaweka hela, wanaweka hela. Kwa hiyo hela ile inaendelea kufanya mzunguko kwenye biashara, inasababisha watu watakuja watakopa, watu wataendelea kulipa, wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wengine waliotoa share zao watakuwa wanapewa kidogo. This is how banks run their business. This is a long term source of finance. Lakini hasara, faida ni kwamba doesn't have to be repaid. Haina sababu ya kuwa repaid. No interest is payable. Hakuna riba. Kwa hiyo sababu ni mtu amewekeza, amenunua share yake, maanake watakati mnavyovunja mwaka mnapata, mnaangalia faida, basi yeye anapata share yake kulingana na kiasi alichokuwa ametoa. No interest is payable, wale hakuna riba pia. Disadvantages: profit will be paid out as dividend to more shareholders. Kwa hiyo faida pia itagawanywa kwa wale wote wenye hisa. Ownership of the company could change hands. Sometimes pia umiliki wa ile kampuni unaweza ukabadilishwa mtu ambaye anashikilia. Kwa hiyo hiyo ni hasara pia kulingana na share, kwamba mtu atakayekuwa na share kubwa, kwa mfano mimi labda leo naweza nikawa na share kwenye zahanati fulani, labda let's say nimewekeza na mimi hapo. Kwa hiyo kwenye share labda nikiwa na share leo 10, mwingine ana share 15, mwingine ana share 30, mwingine share 50. Yule mwenye share 50 ndo atakayekuwa na yule mwenye hisa 50 ndo atakayekuwa na umiliki, ndo atakayekuwa ndo kama owner wa ile nani. Lakini sisi wengine wote tutakuwa wamiliki wenza. So kesho mimi naweza nikazidiwa na mwingine kwenye idadi ya zile hisa. Atakayekuwa na hisa nyingi ndo atakayekuwa mmiliki. Ndio maana nasema can change hands. Leo akatoka huyu, kesho akaenda huyu. Leasing. Leasing, this method allows a business to obtain assets without the need to pay a large lump sum upfront. Hii leasing naweza nikasema kama ni kama kukodi, I can say something like that, kwamba labda unaweza ukakuta mimi nataka kununua trekta kwa ajili ya kulimia shamba, lakini si trekta inauzwa milioni 200 na mimi sina pesa ya kununua trekta lote kwa gharama hizo. So naweza kupeleka milioni 1, alafu wakanambia milioni 199 nitazilipa kila baada ya mwezi, nitakuwa nalipa milioni moja moja. Wao wakabaki na kadi na mimi nikabaki na ile trekta, lakini nikiwa katika makubaliano ya kwamba kama sitamalizia pesa zao ndani ya msimu tuliokubaliana, basi wao watakuja wachukue trekta lao na ile pesa niliyoitoa itakuwa imetumika kama pesa ya kukodi kwa wakati niliokuwa nimeitumia. Lakini kama nitamaliza kufanya malipo yao, basi wataniachia ile trekta. Tumekuwa tukifanya manunuzi ya staili hii kwenye mambo mengi tu. Unaweza ukaenda ukalipa kidogo, ukakubaliana kwamba bwana, mimi nitakapomalizia ndo nitachukua kadi na mwenzangu atachukua gari, au mtakamaliza unakupewa kama ni gari, baada ya hapo utamaliziwa nani yako na kadi yako. Kwa hiyo hiyo ndio maana tumesema this method allows a business to obtain assets without the need to pay a large lump sum upfront. Sio lazima ukalipe kiasi chote cha hela pap. Hiyo ndio leasing. It is arranged through a finance company. Inakuwa ni mpango uliopangiliwa na kampuni yoyote ya mambo ya pesa. Leasing is like renting an asset. It involves making set repayments. This is a medium term source of finance. Hii ni medium term jamani. Faida zake. Business can have the use up to date equipment immediately. Business can have the use of up to date equipment immediately. Kwa hiyo biashara zinaweza zikapata matumizi hata ya equipment ambazo, yani vifaa vya kisasa kweli kweli kwa mapema sana, kwa sababu tu ana uwezo wa kutoa chochote kidogo na akaendelea kutumia vile vifaa kwa mkataba. Kwa hiyo atapata kwa haraka sana kuendelea kutumia vile vifaa. Payment is spread over a period of time which is good for budgeting. Ni rahisi kwa sababu kile kiasi kikubwa ambacho ulikuwa unatakiwa ununue kwa pamoja utakuwa unakilipa kidogo kidogo, ni faida kwako, unaweza kufanya bajeti zako vizuri. Hasara can be expensive. Mara nyingi hivi vifaa ambavyo tunafanya leasing lazima hela itakuwa inauzwa kubwa kidogo ukilinganisha na uhalisia. Lakini the asset belongs to the finance company. Ile mali itabaki kuwa ya wale watu mpaka pale utakapomaliza deni ndio utakapopewa kadi, hata kama uko umeshalipa kidogo kidogo. That was the leasing. Then there is the other one, which is hire purchase. This method allow a business to obtain asset without the need to pay a large lump sum of upfront. Hii na yenyewe inafanana sana na leasing, lakini it involve paying an initial deposit. So tofauti na leasing, nafikiri is not Ni hii tu kwamba it involve paying at initial deposit. Involve paying an initial deposit and regular payment for a set period of time. Kwa hiyo na payment nyingine zitapangwa kwamba hii itakuwa nalipwa kitu fulani kitu fulani. Kati kwenye leasing mtu anaweza hata asilipe at the initial time, akaenda kuendelea kutumia kifaa huku akiendelea kulipa kwa muda waliokubaliana. The main difference between hire purchasing and leasing is that with hire purchasing, after all repayment have been made, the business owns the asset. So tofauti sasa tunaona kumbe ya hire purchase na leasing ni kwamba baada ya kumaliza kufanya installment zote, hii kifaa kitakuwa ni cha kwako, utakimiliki. Wakati kule kwenye leasing hautamiliki, itakuwa kama tu umekodi na unatumia kwa muda wote mliokubaliana. Lakini hire purchase and leasing, with hire purchase, after all repayment have been made, the business owns the asset. Hiyo ndo tofauti yao kubwa. This is a medium term source of finance. Faida: business can have the use up to date equipment immediately, kama vile tulivyoona kwenye leasing. Payment are spread over a period of time, which is good for budgeting, kama tulivyoona kule. Once all payment are made, the business will own the asset. Hiyo tu ndo kitu cha ziada tofauti na kule. Disadvantage: this is an expensive method compared to buying with cash. Hii ni gharama ukilinganisha na kununua kwa cash, kwa sababu lazima atauza kwa bei kubwa zaidi ya ile mliyokubaliana. Mortgage. This is a loan secured on property. Mortgage ni mkopo ambao unachukuliwa kwa njia ya kifaa. Kwa mfano, mimi naweza nikawa nahitaji kwa njia ya mali, sio tuseme sio tu kifaa, kwa njia ya mali husika. Mimi naweza nikawa nahitaji pikipiki. So mtu anipi pikipiki inauzwa milioni 2. Badala ya kunipa mkopo wa milioni 2 nikanunue pikipiki, mtu yule ananikopesha pikipiki. Alafu mimi nitakuwa ninalipa zile gharama za pikipiki yenyewe. Kwa hiyo hiyo tunaita mortgage. This is a loan secured on the property. Repaid in installment of the period of time, typically 25 years. The business will own the property once the final payment has been made. Mtu atakuja kumiliki kile kitu pale tutakapomaliza kulipa zile gharama za ule mkopo. Faida: business has the use of the property. Mtu anayemiliki ile na aliyeenda kukopa na uwezo wa kumiliki kile kifaa, anaendelea kukitumia, has the use of the property. Payment are spread over the period of time, which is good for budgeting. Unakuwa unalipa kwa awamu awamu, ambayo ni nzuri kwenye budget zako. Once all payment have made, the business will own the asset. Utakapomaliza kulipa yale nani zako, utamiliki ile biashara. Hasara. This is an expensive method compared to buying with cash. Nafikiri atakuwa tumeonyesha. If the business does not keep up with the repayment, the property could be repossessed. Kwa hiyo hasara nyingine ni kwamba ukiwa umekodi, umenunua pikipiki kwa mkopo, utakaposhindwa kufanya repayment mliyokubaliana, basi pikipiki ile itamilikiwa tena na yule ambaye alikuwa ameiuza. So let we go to the other, which is a trade credit. Trade credit is summed up by the phrase buy now, pay later. Typical trade credit period is 30 days. This is the short term source of finance. So hii trade credit ni kwamba ni ile biashara ambayo unachukua leo kitu unalipa kesho. Mi naenda Dar, sina hela, naenda kufunga mzigo wa kompyuta, nachukua kompyuta 10, nakuja nazo Mlimba, naziuza, then napeleka hela Dar. That is what we call trade credit. That you buy now, you pay later. Na typical trade credit period is 30 days, lakini it can be even above that kulingana na makubaliano na wewe na yule mnayefanya naye biashara. Faida: business can sell the goods first and pay for them later. Good for cash flow. It is very good for cash flow. Unaweza kawa mtu hauna mtaji ukapata mtaji kupitia hii kitu. No interest charged if money is paid within the agreed time. Kama mmekubaliana muda fulani na ule muda ukaenda kuipeleka, hakutakuwa na riba yoyote. Hasara: discount given for cash payment would be lost. Pengine kama ungekuwa na hela cash ungepata discount, lakini kwa sababu umeenda kukopa utakuwa na discount. Business need to be carefully manage their cash flow to ensure they will have money available when the debt is due to be paid. Business need to be carefully manage their cash flow to ensure they will have money available when the debt is due to be paid. Kwa hiyo Ni lazima unafanya biashara ujue kabisa kwamba inavyotokea siku ile ya kupeleka ile hela imefika, haijalishi umeuza ama hujauza, ni lazima ufikirie kwamba utakuwa na hela ili chochote kitakavyokuwa kimetokea uweze kupeleka hela kwenye siku yako ya kupeleka pesa zako. Kwa hiyo hii ni moja kati ya hasara. The other one is government grants. Hii government grants ni pesa kutoka serikali ambazo zinaweza kukusaidia, ni kama msaada kutoka serikalini. Kwa government organizations such as Invest NI offer grants to businesses both established and new. Mara nyingi serikali kupitia National Investment huwa inaweza ikatoa mikopo kwenye biashara, especially zile mpya zilizoanza, lakini hata zile ambazo zinaendelea. Usually certain conditions apply such as where the business has to locate. Faida don't have to be repaid. Hii ikishakuwa grant haiwezi kurudisha, ni grant. Hasara, certain condition may apply, for example location. Unaweza kuwa kuna condition, kuta mtu anaambiwa ili uweze kupata grant ni lazima uwe kijijini, biashara hii iwe kijijini. Umeona? Not all business may be eligible for grant, lakini sio kila aina ya biashara pia inaweza kupata msaada. So this there after we have discussed those source of the business financing, tumeona kuna internal sources za business financing, lakini pia tumeona external sources of business financing. Tunaweza pia sasa kuangalia factors affecting choice of the source of the finance. Factor affecting choice of source of finance. Kwa hiyo huwa kuna factors zinaweza zika affect choice, yani wewe unataka kuchagua chanzo kipi, utumie internal. Kama unatumia internal, unataka utumie internal ipi, utumie debt collection au utumie own investment ama utumie external ipi, labda utumie hire purchasing, utumie leasing ama utumie loan bank au nini. Sasa factors ndio zinaweza kufanya wewe uchague ipi. The source of the finance chosen will depend upon the number of factors. Ya kwanza ni purpose. What the finance is to be used, yani ni kwa kusudi gani? Kwa sababu huwezi ukaenda kukopa benki wakati purpose yako haikuwa ina ulazima kwenda kukopa benki. Kwa hiyo that is what you call purpose. Kwa hiyo lazima lengo la ile pesa litakusababisha wewe uchague aina ya chanzo cha pesa cha kutumia, au kulingana na biashara unayotaka kufanya, lengo lake au dhamira au uhitaji wa ile biashara ndio itakuguarantee wewe ni biashara gani, ni chanzo gani cha pesa utumie. Lakini time period, how long the finance will be needed. Je, pesa hiyo inahitajika kwa muda gani? Kwa sababu mtu anaweza akaamua aende tu akauze asset yake kwa sababu pesa ile inahitajika jioni leo, umeona, na yeye amehitaji hela asubuhi, kiasi ambacho hata kama akienda benki inaweza ikachukua muda, au kama akiamua kufanya chochote itaenda ikachukua muda. Ndio maana tunasema time period pia inaweza ikazingatia na namna ya source of finance unaweza kuchagua. Lakini pia amount of money. Unaweza kukuta labda pengine wewe asset yako ni shilingi 10,000 tu, lakini wewe lako unahitaji ni milioni 5. Utajikuta hutauza asset, utajikuta ni lazima uende ukaombe partnership ama uende ukao benki pesa. Lakini ownership and the size of the business, umiliki, aina ya umiliki na ukubwa wa biashara. Kuna aina nyingine ya umiliki wa biashara unakuta hata benki haiwezi kupewa hela, lakini pia na size ya ukubwa wa biashara unaweza kukuta pia ukashindwa kupata hela sehemu nyingine isipokuwa ni kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo hizo ni factor ambazo zinaweza zika affect choice of the source of the finance. Thank you for listening. I wish you all the best, but I need your serious participation in this. And next period, I will give you quiz and we shall go on with the other discussion. Have a good time.